Salamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa mitai. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mahitaji, tutahitaji mafuta ya uto vijiko viwili vya vyakula, 2 tablespoon. Nazi iliyokunwa vizuri, kipande kimoja cha nazi, si nazi nzima, kipande kimoja iliyokunwa vizuri. Unga wetu wa ngano nusu kilo, maji glasi moja, hamira kijiko cha chai 1 teaspoon na baking powder nusu kijiko cha chai, half a teaspoon. Hayo ndio matayarisho yetu ya kuandaa mitai. Sasa tutapasha moto ile mafuta yetu ya uto, vijiko viwili, 2 tablespoon. Hakikisha imepata moto, imekuwa makali. Yakishapata moto tutamimina vizuri kwenye unga wetu. Tutachanganya vizuri, hakikisha ile unga na mafuta yote yamechanganyika pamoja. Tusiache mavumbo, lumps. Sasa tutatumia mkono, tutavuruga vizuri unga wetu mpaka ulainike kabisa, uwe hakuna vijiwe vijiwe. Baada hapo sasa tuchukue ile nazi yetu. Hii nazi kumbuke hatuchuji. Unajua ng'ombe mwanamke ubunifu kwa jikoni. Kwa hivyo tutatia nazi nzima ambayo ishakunwa ndani ya unga, tutachanganya vizuri. Tutatia ile hamira pamoja na baking powder pia. Tutachanganya vizuri kisha yote imechanganyikana na unga vizuri. Sasa baada hapo tutachukua ile glasi ya maji. Tutatia kidogo kidogo, sababu ukitia yote mara unga waweza kutota. Kwa hivyo utatia kidogo kidogo. Utatia maji kidogo kidogo ukichanganya unga wako hadi hakikisha umepata mchanganyiko laini kama vile wa chapati. Usiwe laini sana, usiwe mgumu sana. Kwa hivyo utatia kidogo kidogo maji hadi upate mchanganyiko laini. Utatumia glasi moja ya maji. Tushachanganyikana, tutaanza kukanda polepole. Tutakanda, hautaki nguvu unga kama huu. Tutakanda muda dakika 7 ama dakika 8 hivi. Mpaka hapa donge letu liko tayari, lishachanganyikana vizuri, limekuwa laini. Tutakata mara 4, madonge manne kwa nusu kilo hiyo ya unga. Tutaanza kufanya donge moja baada lingine. Hakikisha yote yamekuwa size moja, yako uniform, yani yako pamoja level. Tutaendelea la tatu, hilo donge la tatu. Sasa hili la nne hili tutafanya ufundi hapa. Tutakufanya number 8 shape. Unajua mitai waweza fanya shape utakayo, waweza fanya oval, square, round, unavyopenda mwenyewe. Sasa hii donge moja najaribu kufanya design ya number 8. Sasa tutachukua vizuri, tutasukuma vizuri ile yaani uwe mstari mrefu, alafu tutakunja hivyo, tufanya design ya number 8. Tutaweka kando. Tutachukua ya pili hiyo, tutafanya tena hivyo mpaka tumalize hiyo ile donge moja ambayo nimelikata mara 4 hizo kama yani tuseme ni mkamba, kamba ndefu hivi. Tutaendelea, tutakata vizuri, tutakunja namba 8. Mpaka sasa tumemaliza kufanya namba 8 yetu. Design ya namba 8. Donge la pili tutaanza kusukuma kama tusukuma chapati. Lakini tutasukuma kidogo mnene mnene, usiwe mwembamba kama chapati sababu itakuwa papuri mitai. Kwa hivyo ona size hiyo, uzito huo waiona. Size hiyo iwe nene nene. Tutakata mara 4. Tutakata shape hiyo ya triangle. Sorry, ya square. Ukitaka triangle, ukitaka oval, ukitaka round, unavyopenda mwenyewe. Sasa tumalize kukata madonge yetu yote, tunasubiri dakika 10 tuchome mitai yetu. Sasa tubadilika mafuta kwenye karai mpaka kisha mpata moto kisawasawa. Sasa tutachukua kidogo kipande, tutakata, tutatia hapo ndani yako, angalia kama mafuta yanapata moto. Kwa hivyo ishapata moto, tutaanza kuchoma zile namba 8 zetu mwanzo. Hakikisha pia moto wako una control, sio moto mwingi sana sababu mitai itaiva juu, ndani itakuwa mibichi. Kwa hivyo moto uweke katikati size, usiwe moto sana, usiwe chini sana. Tutaanza kisha badilika rangi kidogo ya mfuro, tutageuza upande wa pili.
Sasa tugeuza upande wa pili, ishaiva, kuona kala yake golden brown eh. Nisipendi yawe dark sana, nataka kidogo yawe light ndo yanapendeza eh. Tutayatoa sasa, tuchukue yale shape nyingine ya square, tutaanza kutia ndani karai yetu, tutaanza kuchoma pia eh. Kisha tayari ukishaweka kwenye nino wageuze pande pili, maana yake yakifura sana atapasuka, itakuwa mitai hayapendezi. Kwa hivyo ukishatia kwenye karai tayari wageuza upande wa pili ndio yasibust. Mitai yetu ndio tushamaliza kuyakaanga. Tutasubiri sasa tupikie sukari yetu ya shira. Hitaji sukari kikombe kimoja, iliki ya unga nusu kijiko cha chai pamoja na maji kikombe kimoja. Haya ndio matayarisho ya kutayarisha sukari ya juu ya mitai. Tupika shira eh. Kikombe kimoja cha maji na sukari kikombe kimoja. Hapa ni hivyo. Ukizidisha utaharibu sukari yako, shira yako. Tangeza ile iliki yetu ya unga eh. Tutakoroga vizuri mpaka ichanganyike. Sasa tutaacha ichemke mpaka hii sukari iive iwe nzito nzito. Maana sukari inatakana iwe, yani ichemke ichemke ipige mapovu, yani mpaka yani iwe nzito. Sukari yetu unaona ndio hiyo eh. Impiga mapovu, yani ichemka kwa dakika kama 5-6 hivi. Utakoroga vizuri hapo sasa, ukitaka kujua sukari imekuwa nzito unashika na kidole, utaona kidole chako kina nata, yani cha stick. Sasa hii sukari yetu ina ishara kuwa iko tayari ishaiva. Hakikisha mitai yako imepoa vizuri, sio moto. Tamina mitai yetu ndani ya sufuria sasa. Lazima tutumie sufuria kubwa ndio upate na nafasi ya kupepeta, ya kuflip eh. Hapa utii mwiko, hapa ni kuflip sasa, kupepeta. Upunguzie moto kwa kiasi eh. Tapepeta tukiregesha kwenye jiko. Hivyo yani utakuwa ukipepeta kidogo kidogo, ukiflip yani ukiregesha kwenye jiko mpaka ile sukari yenyewe itashikana, ita crystallize eh. Utaweka jikoni kidogo kama dakika moja, utatoa kwa jiko, utapepeta, utaflip. Yaani vichete vyote vishike sukari. Hivyo hivyo utaweka tena kwenye jiko dakika moja, kishapata moto tena polepole yakauka, wapepeta tena, flip tena, waregesha jikoni tena kila dakika moja, wa flip, ukiregesha kwa jiko, wapepeta, ukiregesha kwa jiko mpaka tena yenyewe sukari yenyewe imeanza kushikana yakauka kwenye mitai ya crystallize. Hapo itakuwa iko tayari. Sasa sukari yetu imeanza ku crystallize kwenye mitai, inaanza kukauka eh. So tutapepeta mara ya mwisho, turegeshe kwa jiko, alafu tutaziepua mitai yetu itakuwa ishakauka vizuri. Sasa mitai yetu ndio hiyo ishaiva, tutamimina kwenye sinia kubwa. Unajua mahali pakubwa ndio vizuri pia pata upepo yakauka. So tutamimina kwenye sinia kubwa. Kama una sinia utatumia dishi kubwa, yani kitu ambacho kina nafasi hizi yote, yani ipate upepo ikauke. Mitai yetu iko tayari, hiyo tumeandaa kwa kahawa chungu. Natumai mtapenda mapishi yangu, nanyi mtajaribu na mtanipa feedback. Asanteni sana kwa kuwa nami. Bye bye.